Mtazamaji wa Neno Online TV, ni wakati mwingine tena, wakati mzuri kabisa ambao unatukutanisha wakati huu kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu kutokea hapa hapa ndani ya mkoa wa Katavi. Pengine unatamani sana kumfahamu, ni huyu hapa. Habari ya uzima?
Salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kwa kweli na mimi naona uko vizuri kabisa.
Naam, namshukuru Mungu niko vyema.
Naam, na kwa yule ambaye anakutazama kwa wakati huu anatamani sana pia kufahamu majina yako, lakini pia unajihusisha na nini hasa?
Ndio. Jina langu naitwa Erent John, najihusisha na kazi ya Mungu ya uimbaji.
Ndio.
Naam, namtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji hapa hapa Katavi.
Hapa hapa Katavi. Na kazi hii kwa yule ambaye anatazama kwa sasa anatamani pia afahamu umeianza mwaka gani?
Kazi hii nimeanza muda mrefu sana. Ninaweza nisisahau, nisikumbuke mwaka kwa sababu nilianza nikiwa bado mtoto kwa kweli. Nilikuwa bado mtoto mpaka sasa hivi bado naendelea na huduma hiyo.
Ni ule utumishi wa Sunday school.
Naam.
Natamani pia nifahamu katika hilo, kumradhi naona kidogo kama nakutanisha na kukatisha, lakini natamani sana nifahamu kwamba ilikuwaje, kwa nini kuanzia chini kabisa ni wazazi walikuwa ni watumishi wa namna gani pia?
Wazazi wangu kimsingi walikuwa ni watumishi wa Mungu tangu mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya watumishi wa Mungu, na walikuwa wanajishughulisha na huduma hii ya uimbaji, wazazi wote wawili. Na kwa hiyo moja kwa moja nikajikuta Mungu amenipa karama hiyo ya uimbaji tangu utoto huo huo. Yeah.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Tunafahamu pia wako watumishi wa Mungu wengine ambao wanakuwa wana watoto, lakini sijui niseme wanakuwa hawajapewa kibali ama kipawa cha kufanya kazi ya Mungu ama inakuwaje?
Ndio. Sawa.
Nataka kujua kwako wewe ilikuwaje?
Mimi namshukuru Mungu na mimi nilipata huduma kama nilivyokueleza mtangazaji, nilipata huduma hiyo nikiwa bado mtoto. Lakini nilivyojitambua niligundua kabisa kwamba Mungu anapomuumba mtu moja kwa moja anajua anakuja kufanya nini duniani. Kwa hata kama nilipoipata mimi niligundua kweli Mungu ameamua mimi nimtumikie kwa njia hiyo ya uimbaji. Yeah.
Sawa, na mpaka sasa tunapozungumza kuwa seriously kabisa kufanya kazi kwa kufanya wewe mwenyewe, achilia mbali zile kwaya sijui na nini huko chini, ile kuanza kwamba mimi sasa hivi niko binafsi binafsi, ilikuwa wakati gani?
Wakati ndio nilianza nikiwa Sunday school, lakini baadaye nikajiunga na kwaya kubwa ya watu wakubwa. Nikaendelea hivyo bado kwa vijijini kule, lakini nilipokuja mjini nikaendelea pia na uimbaji kwenye kwaya kubwa. Lakini baadaye nikaona kuna umuhimu wa kufanya kazi nikiwa binafsi kutokana na msongamano wa shughuli nilizokuwa nazo binafsi. Kwa hiyo mpaka sasa nina kipindi kama cha miaka 7 nikiwa naimba binafsi. Yeah. Naam.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni utukufu kwa Mungu ama kwa hakika.
Amina, amina, amina kabisa kabisa.
Na katika hizo ambazo umezifanya mpaka sasa una album ngapi?
Nina jumla ya nyimbo 50.
Jumla ya nyimbo.
Jumla ya nyimbo 50 ambazo zimerekodiwa, zinaimbika vizuri kwa audio, lakini kati ya hizo kuna nyimbo 10 ambazo sasa ni video. Ni video ya.
I say.
Na
Sawa, na kwenye masuala ya uzinduzi na mambo mengine hapa Katavi tayari tulikwisha kuzindua zindua hizo kazi.
bado sijafanya uzinduzi, nilikuwa nimekusudia kufanya uzinduzi mwaka huu, lakini kutokana na ratiba za kanisa bado sijapata kibali na tarehe maalum ambayo naweza kufanya uzinduzi, lakini ninayo hamu hiyo ya kufanya uzinduzi mkubwa wa shughuli hiyo.
Kuna yale maswali ambayo wakati mwingine watu wanapenda kuyaita ni maswali ya kizushi ama maswali fulani hivi ambayo kidogo mtu anaweza akaanza kufikiria kidogo wakati anataka kujibu.
Ndio. Sawa.
Na hapa mimi nazungumzia kwenye uimbaji, najua unaweza ukasema mwimbaji fulani natamani sana nifanye naye kazi, mwimbaji fulani akiimba mimi ananibariki sana.
Yeah. Sawa.
Kwa upande wako ni nani?
Waimbaji ninawafahamu wengi, nawafahamu wengi sana, na kimsingi wote wananibariki.
Ndio.
Wengi nao wasikia wananibariki sana.
Lakini the best, yani mtu wa karibu kabisa ambaye namuona ni mtu wa viwango, namuona ana viwango vya kimungu, japokuwa wote ni wana viwango, kila mtu kwa namna alipopewa karama yake. Lakini kwa kweli Ambwene Mwasongwe ananijenga, ananibariki.
Anakubariki sana. Kwa hiyo kwa wakati huu ikitokea anakutazama, unamwambiaje sasa?
Ambwene Mwasongwe ni rafiki yangu kabla hajanitambua, ni rafiki yangu na namwambia mimi ni rafiki yake ambaye hanijui.
Naam.
Naam, naam. Kwa hiyo natamani siku moja ikiwezekana tupeane mikono, ikiwezekana tubadilishane mawazo, na ikiwezekana pia hata tutumike pamoja, itakuwa ni jambo jema.
Ndio. Ya, kuna hii wakati mwingine unakuta mtumishi wa Mungu anaimba vizuri sana, lakini mwisho wa siku unakuta akachangamana wakati mwingine na waimbaji wa kidunia. Katika hili wewe kama mwimbaji, hili unalizungumziaje?
Kwa kweli hilo jambo ni jambo ambalo limezoeleka kuona kwa waimbaji ambao kwa kweli wanaanza vizuri, lakini wakifika mahali unaona ni kama wanachepuka, wanakwenda kwenye njia ambazo hazitarajiwi. Hilo ni jambo ambalo halipendezi sana, kwa sababu lazima tujue kwamba msingi wa huduma yetu ni Mungu, na kabla haya mambo yote hayajaja, Mungu ndo ametangulia kutuletea hiyo huduma. Kwa hiyo upo msingi, upo ulazima wa mtu kusimama katika ukweli wa awali. Ndio maana siku moja Yesu anasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta ile imani? Kumbe kuna upo muhimu wa mtu kukumbuka wapi alipotoka, nani aliyemtoa pale, nani amempa hiyo huduma, na hapo alipo kwa nini ajichanganye na mambo ya dunia. Mtu akielewa hivyo, basi anaweza kuzingatia ile karama aliyopewa na Mungu na mambo yakawa vizuri. Kwa kweli ni jambo ambalo halipendezi kumuona mtumishi wa Mungu aliyekuwa ameanza vizuri, lakini baadaye unaona anapita kwenye njia ambazo za kitamaa. Yaani unamuona kabisa ni mtu ambaye anatamani dunia kuliko mbingu. Unaona, kwa hiyo nashauri sana waimbaji, kama tunaanza vizuri, tumalize vizuri. Tuanze vizuri, tumalize vizuri kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu mambo yetu tunayofanya hapa, tunayafanya hapa duniani, lakini mwisho wa siku tunajibu mbele za Mungu ambaye ndiye ametuletea hiyo huduma.
Sawa kabisa, lakini kuna waimbaji ambao wanasema ya kwamba hata Bwana Yesu alivyokuja hakuja kwa ajili ya wale ambao ni wasafi, kaja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo mimi kuchangamana na watu ambao pengine ni wa kidunia kwangu sio shida kwenye hiyo.
Hatuwezi kuchanganya maandiko ya Yesu kwa tafsiri zisizofaa. Yesu Yesu hakuchangamana na watu. Yesu aliwaendea watu kuwatoa pale walipo ili walete mahali alipo. Hakwenda kuchangamana nao kwenye shughuli zao. Kwa hiyo kama tuna haja ya kuwafuata watu ili wamrudie Mungu, tuende tupeleke ujumbe kwao kwa lengo la kupeleka ujumbe, kisha tuwarejeshe. Lakini yaani kitendo cha kujiingiza kwenye tabia zao, kujiingiza kwenye huduma nao, hapo hatuwezi kuwatafuta wao. Wametuvuta kwao, yaani dunia imetuvuta sisi, hatujawavuta. Kwa kweli lazima tujue huo ukweli pia.
Nakupatia nafasi sasa pia ya kuchagua miongoni mwa nyimbo ambazo tayari umekwisha kuzitolea video. Yule ambaye anatazama kwa sasa na yeye apate nafasi ya kuona moja kati ya kazi zako. Ni kazi ipi ambayo unaichagua itazamwe?
Siku ya Kubarikiwa.
Kwa nini Siku ya Kubarikiwa?
Siku ya Kubarikiwa ni wimbo ambao umenijenga sana. Wakati Mungu ameniletea huo ujumbe, niliona ni ujumbe mahususi kumuona Mungu akitenda jambo kila wakati, kila kunapokucha. Kwa hiyo mwanadamu, yani nikajikuta kwamba kwa kweli najisikia vema ninapoiona siku mpya, na kila siku inayokuja namuona Mungu akija na mambo mapya. Kwa hiyo Siku ya Kubarikiwa ni wimbo ambao naupenda sana na natamani waendee watu vizuri.
Mtazamaji, wacha tutazame siku hii ya kubarikiwa, alafu tunarudi hapa.
Nyingi
Siku nyingi nzuri zimepita,
nimeona siku hii
siku nyingi nzuri zimepita, hii imezidi zote.
kweli. Bwana Mungu utukufu wake ni mkuu, siwezi kugusa.
Ama kwa hakika kweli ni siku ya kubarikiwa.
Ndio.
Barikiwe sana, nimeona kazi nzuri imefanyika, kazi imefanyika.
Amina, asante sana, asante sana, asante.
Ya, lakini sasa kwa wakati huu, kwa sababu tuko tunaelekea tamati, kwa wale ambao wanatamani sana pia kufanya kazi na wewe watumishi wa Mungu hapa Katavi, lakini pia kwa wale ambao wanakutazama wako maeneo mbalimbali tofauti na Katavi, kwenye utumishi, uimbaji, uko tayari kushirikiana nao au unataka ni wewe mwenyewe mwenyewe tu?
Ndio. Mimi niko tayari kushirikiana na watumishi wa Mungu wote, waimbaji wote ambao tunaweza tukapanga jambo likaenda sawa sawa.
Ndio.
Kwa kweli nashirikiana kila mmoja.
Sawa. Na kwa yule sasa ambaye anakutazama anaweza akakutafuta kwa mawasiliano gani na unapatikanaje na kazi zako pia zinapatikanaje?
Aha. Kwanza mtu ambaye anataka kushirikiana na mimi, ninazo namba zangu za simu ambayo moja ni 0788 08 18 01, lakini ninayo namba nyingine 0753 99 2959. Ya, lakini pia ninayo namba ya WhatsApp ambayo hiyo ni 0623 48 93 73, WhatsApp namba hii.
No. Sawa na
Sasa na kazi yangu inapatikana YouTube. Kazi zangu ziko YouTube kwa chaneli ya Erent New Song.
Ndio.
Erent New Song.
New.
Yeah.
Sawa, barikiwa sana.
Yeah.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia, hayo ndiyo mawasiliano yake, lakini pia yuko tayari sana sana kufanya kazi na mtu yoyote yule ambaye yuko tayari kufanya naye kazi ya Mungu. Na niseme tu ya kwamba bwana, kwa siku ya leo sisi tunatamatisha namna hii hapa, hatuna la ziada, wacha tuende.
Amin, amin.
Sisi tunaondoka, tunakushukuru sana pia na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia.
Asante sana.
Mkutano, mkutano, mkutano. Ni mkutano mkubwa wa Injili mkoani Katavi Mpanda mjini ulioandaliwa na makanisa ya EAGT jimbo la Mpanda utakaoanza tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi wa 7 2024 kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 jioni. Ni viwanja vya kanisa la EAGT Makanyagio, madukani nyuma ya shule ya sekondari ya Istikama. Askofu mkuu wa makanisa ya EAGT Tanzania Dr. Brown Mwakipesile kutoka Dodoma atahubiri. Kwaya kutoka makanisa ya EAGT zitakuwepo zikiwemo Makuhani Kwaya, Agape Kwaya, Baraka Kwaya, Yerusalemu Kwaya na nyingine nyingi. Mkutano huu mkubwa utapambwa na mwimbaji mkubwa wa Injili Sifaeli Mwabuka kutoka Dar es Salaam.
Mimi ni nani? Yesu wangu.
Papa Mihuru, Jeremia Mwakalebela na wengine wengi watakuwepo. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa bure kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo 10 mstari wa 8, mmepewa bure, toeni bure. Wote mnakaribishwa.
Kwenye chama chetu cha babu kunoga ni heri lawama.